Na msikilizaji wa Star Extension Media Pro, habarika,
Takwimu hizo zimetolewa hivi leo wakati dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kupiga vita unyanyasaji wa wanawake.
Elimika,
Kwa siku ya leo tutazungumzia ni namna gani mama hao baba atajifunza kupiga mboka mbalimbali kama vile kibwabwa, maharagi na masupu mbalimbali kama vile masosi ya kwa chana chana.
Burudika, burudika.
Je suis l'aîné de ma famille, je peux pas me laisser tromper par mes amis. Depuis niko Lubumbashi, je ne cesse pas penser à ma famille. Papa lisha divorcé na baka na mama, père c'était c'est agent de l'État.
Ni hapa hapa kila siku utapata habari ya ulimwengu mzima kutoka kwenye bara ya Ulaya, Afrika na ulimwengu mzima. Utapata hivyo kwa watangazaji kama na hawa: Darius Kaputa,
Claudine Luzolo.
Lienda Lucien, Brett Kisimba, Eshid Katwebe na wengine kibao. Utatupata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube. Upige shukrani fundi mitambo wa Star Extension Media Pro akiwa Angleterre, Atanas Mukeya na coordinator Merija Christian Bergen akiwa Norvege. Ni hapa hapa kwenye Star Extension Media Pro, usikose batio.
You are my choice kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana. You are my choice kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana. You are my choice kama Rihanna, kama Beyonce.
Welcome to Star Extension Media Pro, and it's time.
Thank you Azmat. Kwa majina nimeitwa Jean Paul Ombeni. Asante kwa kujiunga nasi wasikilizaji na watazamaji wa Star Extension Media Pro, ikikutangazia toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jimbo ya Tanganyika jijini Kalemi. Star Extension Media Pro Kalemi inakuandalia taarifa ya habari, vipindi mbalimbali, kuwa naungana na taarifa ya habari itakayotolewa na mwenzangu DJ Dr. Olombwe. Karibu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Star Extension Media Pro kwenye taarifa hii ya habari ambayo inaletewa moja kwa moja kutoka Kalemi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Tanganyika. Kwanza ni muktasari wa habari. Swala la raia wa Kalemi kutoa mchango wao katika kazi ya usafi wa mazingira, kazi ambayo inakuwa inaendeshwa na brigedi usafi, ndiyo ilikuwa nagonga mwamba wa kikao kilichofanyika mnamo Alhamisi hii kwenye makao makuu ya jimbo, kuongozwa naye coordinator wa kikundi hiki Jules Kyungu. Anakuwa anategemea pia mchango wa raia kwa kusaidia brigedi lake kuendesha kazi vema. Sikukuu ulimwenguni ya maji inaendelewa kuzungumzia ndani ya taarifa hii ya habari. Ni pasenti 52 tu ya raia wanakuwa wanapata maji safi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali hii ni hatari zaidi ndani ya vijiji ambako watoto wa umri wa miaka chini ya 5 wanakuwa wanatayarishwa kwa kupata magonjwa ya kuhara. Alinena hivyo Dr. Jean Ngandu muda wa karamu ya sikukuu hapa Kalemi. Huu ni muktasari tu wa habari. Punde tu habari kamili. Karibu. Habari kamili. Raia wa Kalemi wanaalikwa kuchangia katika masuala ya usafi wa jiji hili, hiyo kwa ajili ya kuepusha jamii na uchafu ambao ndio chanzo cha magonjwa mengi ikiwemo ile inaambatana na maji, vile vile na usafi wa mazingira, magonjwa ambayo inakuwa leo na tatiza jimbo la Tanganyika. Wito ni wake coordinator wa brigade inayohusika na usafi Kalemi. Ilikuwa ni muda wa kikao alichoongoza kwenye jengo la mikutano inayopatikana kwenye makao makuu ya serikali ya jimbo Alhamisi. Nao viongozi vya mashirika mbalimbali, viongozi vya mashirika ya mawasiliano, wasimamizi wa masoko, vile vile pia nao wakilishi wa makanisa. Jules Kyungu alikuwa anafahamisha kwenye mazungumzo hayo kwamba kutaanzishwa kwa hivi karibuni kila Alhamisi salongo maalum Kalemi pote, na pia kutakuwa na simikwa na makamati ya uchunguzi ndani ya mitaa kwa kuvunja moyo wale ambao wanakuwa na tabia ya kutupa uchafu ama takataka zao ndani ya mifereji. Lakini kabla ya kufikia hatua hiyo, brigedi usafi itakuwa Wanaendelea kutoa uhimizaji kwa raia kuhusu umuhimu wa kazi ambayo brigedi hii inakuwa natimiza hapa Kalemi kwa usafi. Jil Kyungu anazungumza kuhusu manukta muhimu kwenye kikao hicho.
Nous rassurons la population que la brigade d'assainissement a repris ses activités, mais cette fois-ci, ça sera à tourner au moyen de contribution.
Tunahakikishia wakaaji kama brigadi ya usafi Kalemi imeanza kazi yake kwa sasa, na wakaaji wataunga mkono ili pamoja tusafishe mji wetu, kuondoa maji machafu, kukata majani, na tunakuwa pia na jukumu la kufanya usafi.
Les gens doivent maintenant mettre la main à la pâte, les gens doivent contribuer pour que nous puissions tous ensemble assainir notre milieu, n'est-ce pas, ôter contre nous répugnantes.
Tunakuwa pia na kazi ya kuchunguza maukuta ya mji kama maduka, makampuni ambayo haina na rangi, na kuomba wahusika kuweka rangi nzuri.
Nous avons aussi la charge de décréter une journée spéciale salongo. Nous avons la charge maintenant de contrôler les murs de tous les édifices publics, les magasins, les entreprises qui ne sont pas fraîches.
Hapo tupo katika kipindi cha umizaji huyu mwezi wote wa April na Mei, na mwezi wa Juni tutaanza operation ya kazi yetu.
Et au mois de juin, on commence. On commence effectivement avec tout le monde.
Tujulishe kwamba waziri jimboni ahusika na masuala ya uchumi na ule wa masuala ya afya ambaye anakuwa anaendesha kwa muda kazi ya mwenziwe wa mazingira walikuwepo pia ndani ya kikao hicho. Sikukuu ulimwenguni ya maji ni mnamo Jumatano hii tarehe 22 Machi hapa Kalemi. Karamu kwa jambo hili ilikuwa inafanyika ndani ya upango wa shule ya msingi Faraja eneo ya Kamkolobondo, na hiyo ni baada ya matembezi kwa pikipiki na gari iliyoanzia kwenye jengo la Wizara ya Mambo ya Ndani hadi Kisebwe kwa kupitia kwenye makao makuu ya kikundi Amka, kikundi ambacho kinakuwa natengeneza dawa ya maji ama chlor. Ndani ya neno lake, mwakilishi wa kiongozi wa divisheni jimboni Tanganyika ya afya alikuwa anafahamisha kwamba nchini DRC ni karibia pasenti 52 tu ya raia wanakuwa wanapata maji safi. Hali hii ya ukosefu wa maji safi ipo haswa zaidi ndani ya vijiji na waanga zaidi ni watoto wa umri wa miaka chini ya 5 ambao wanakuwa hatarini kwa kupatwa na ugonjwa wa kuhara na ule wa pumuzi. Kwa kupambana dhidi ya hali hii, Wizara ya Afya kupitia programu yake ya taifa Vijiji Safi, programu ambayo inakuwa nafanyikishwa jimboni Tanganyika nayo divisheni jimboni ya afya kwa msaada wa washirika wake wanaotumika ndani ya sekta hii ya maji, usafi na maboresho ya mazingira. Programu hii ilisaidia raia wa maeneo dhaifu kufikia kupata maji safi. Dr. Jean Ngandu alifahamisha pia kwamba DRC ilikuwa inaonyesha mafanikio muhimu katika suala la kupunguza kiwango cha vifo vya watoto kutoka 148 kwa watoto waliozaliwa 1000 mnamo mwaka 2007 hadi 104 kwa watoto waliozaliwa 1000 mnamo mwaka 2014. Dr. Jean Ngandu anazungumzia hapa takwimu ya kipindupindu kwa miaka 3 iliyopita, huku akialika pia raia kuheshimu kanuni ya usafi kwa kuepukana na kipindupindu.
Les statistiques des 3 dernières années sur le choléra
Takwimu ya miaka 3 ya nyuma ya kipindupindu inatoa idadi kama hii: mwaka 2014 kesi 2064 ya kipindupindu na 39 ya waliofariki. Mwaka 2015 kesi 1941 ya walioathirika na watu 21 walifariki. Mwaka 2016 kesi 4878 ya wasirika na watu 55 walifariki. Tunagundua kama idadi ya wasirika ya mwaka 2016 imepanda kiasi zaidi ya miaka iliyopita. Kwa hiyo tunaomba kwa wakaaji wa jimbo letu la Tanganyika kutumia maji safi na watumikishe vyombo visafi na watumie maji safi.
propre et bien couvert. Consommer de l'eau salubre.
Waziri jimboni wa mambo ya ndani, mwakilishi pekee wa gavana wa jimbo kwenye karamu hiyo, ambaye alifungua na kufunga karamu hiyo rasmi, alikuwa anapongeza washirika kwa juhudi zao katika kuboresha hali ya kupata maji safi kwa raia.
Kiluba Mpungwe aliwaalika kwa mwisho wa shirika hawa kuendelea tu na juhudi hiyo moja. Nikumbushe kwamba sikukuu ulimwenguni ya maji ilikuwa nasherekewa jimboni Tanganyika hapa Kalemi chini ya kichwa cha neno tutumie tu maji safi yenye kutoka kukisima kilichojengwa vema au maji iliyotiliwa dawa kwa kuepuka kipindupindu. Waziri wa taifa anayehusika na kivuvi na kifugo Jean-Marie Bulambo Kilosho anakuwa anapatikana jimboni Tanganyika. Aliwasili hapa tangu mnamo Jumatano hii akiwa ndani ya mission rasmi ya kazi ya uchunguzi ambayo ilimfanya kufika kwanza Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini kabla ya kuwasili jijini Kalemi, mji mkuu wa jimbo la Tanganyika. Ndani ya neno lake kwenye mahojiano na waandishi wa habari kwenye uwanja wa ndege Kainda hapa Kalemi, waziri ahusikaye na uvuvi na ufugo amedai kwamba alikuja kufahamu mwenyewe hali ya mazingira na yale yanayohusu haswa zaidi swala la uvuvi ndani ya ziwa Tanganyika mwambao wa DRC. Haya kinaongeza chanzo hiki kimoja kwamba yanatokana na shutumu ambayo inakuwa natolewa kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi zingine ambazo zinahusika na ziwa Tanganyika kuhusu udhaifu katika swala la uangalizi wa pande zake. Waziri Jean-Marie Bulambo Kilosho yuko kwenye microphone ya redio yako.
J'ai fait Goma, Bukavu, maintenant c'est Kalemi. N'oubliez pas que Kalemi est une zone assez importante ici, dans la mesure où, à partir d'ici, nous gérons avec les autres pays de la région, les pays qui sont autour de l'autorité du lac Tanganyika.
Nilikuwa Goma, Bukavu, sasa ni Kalemi. Kalemi ni zoni muhimu sababu inatunganisha na mainchi ya pembeni, mainchi yenye kuwa pembeni ya ziwa Tanganyika. Hapa Kalemi, Prodap, tunakuja kuchunguza sababu mainchi ilitoa malalamiko na ni ngambo ya DRC ambako kunakuwa upungufu kwa kusimika mkataba wa ziwa Tanganyika.
C'est le siège ici, c'est Kalemi, Prodap. Nous venons voir parce que les autres pays surveillent bien leurs côtes et les reproches nous sont faits, c'est du côté de la RDC où il y a un affaiblissement, alors qu'en mettant en place l'autorité du lac Tanganyika, on voudrait s'assurer que toutes les conditions sont réunies, conditions environnementales, quelles mesures on peut impulser pour une amélioration.
Tunapendelea tujue kama hali ya kazi iko vizuri, hali ya mazingira, hali ya uvuvi na samaki ziwani Tanganyika. Tutaongea na gavana ili kujua namna gani kuendelesha kazi.
Jambo hili moja ilikuwa nazungumziwa pia Jumatano hiyo hiyo moja kwenye makao makuu ya serikali ya jimbo kati ya Waziri Kilosho na kiongozi wa jimbo la Tanganyika. Matembezi kwenye ulalo Kituku namba 2 ni kwa hivi karibuni itakuwa naanzishwa. Director jimboni wa OVD, shirika linalohusika na kazi ya ukarabati wa manjia upande huu wa Tanganyika, ambaye anakuwa anaongoza kazi ya ukarabati wa ulalo huo, alifahamisha hayo mnamo Jumanne kwa waandishi wa habari. Engineer George Kemishanga amedai kwamba kinachosubiriwa kwa sasa ni beton ambayo iliwekwa kwenye ulalo huo itimize siku 28 kwa kufungua njia kwa mara ingine. Amenena kwamba kazi ya ukarabati wa ulalo huo ambao ulianguka mnamo Disemba 2016 kutokana na mvua kubwa iliyonyesha. Kazi hiyo ilihusu kudumisha nguzo ambayo ilikuwa naanguka hiyo kabla ya kurudisha na kuinua ulalo kwenye kiwango kinachostahili. Ni kazi ambayo tayari imeshatimilika. George Kemishenga yuko kwenye microphone ya redio yako, tumsikilize.
Les travaux se déroulent normalement, pas d'embûches, et nous sommes en train d'aller vers la fin de ces travaux. Depuis,
Kazi inaendelea vizuri, hakuna tatizo kabisa, na karibu tufike mwisho wa makazi.
nous avons réhabilité tous les ouvrages existants qui étaient tombés. Nous avons refait les premiers sont même coulé la rivière pour permettre à l'eau de couler normalement, pour éviter à ce que les eaux puissent aller vers les étangs.
Mwanzo wa mwezi wa Aprili tutamaliza kazi yote. Tulikarabati makazi mengi ya ulalo, tuliongoza maji ya mtoni vizuri ili maji ipite vizuri.
C'est la raison pour laquelle nous avons procédé à un curage et au niveau de Kituku, cet ouvrage qui le pont complètement affaissé.
Na hapo Kituku tulifanya kazi ya ulalo ule na tulitia beton ili kuusumika vizuri. Leo kama tunabaki tu kwa kazi hii ni ili kuchungiza beton ikaze vizuri na wakaaji wapite vizuri.
Nous avons fait des travaux pour consolider existant et nous avons voilé atteigne son âge pour que nous puissions permettre la circulation sur cette voie.
Kazi hii ya ukarabati ilihusu pia ulalo Lubuye namba 2 ambao ulikuwa pia naonesha alama ya udhaifu kwenye ulalo huo Lubuye. Kazi tayari imeshamalizika ikiwa ni pamoja na ile Kazi ya ukarabati wa kipande cha njia inayounganisha karta Filtizafe na karta ingine Kaite hapa hapa Kalemi. Kwa ukumbusho, kazi hii ilikuwa inadhaminiwa kipesa nayo Foner ama shirika la taifa linalohusika na marekebisho ya mabarabara kwa kiwango cha dola Kimarekani 200,000. Kazi hiyo ilikuwa inatimizwa nacho kikundi OVD, kikundi kinachohusika na kazi ya marekebisho ya mabarabara kwa muda wa miezi miwili kutoka tarehe 25 Januari ya kuanzishwa kwa kazi. Kwenye taarifa hii ya habari tuelekee pia kwenye upande wa sanaa. Upande wa sanaa, watazamaji wa Star Extension Media Pro, jueni kwamba kunakuwa naandaliwa na bonge la tamasha ambalo litakuwa nafanyika mnamo Mei tarehe 20 kule Oslo. Kwa jambo hilo, Chief Executive wa Star Extension Media Pro pamoja na coordinator wa Star Extension Christian Bjorgen walikuwa wanafanya mzunguko mkubwa sana kwenye tamasha hilo ambalo litakuwa naandaliwa na msanii mkubwa sana mahiri ambaye anafanya kazi nzuri sana ya gospel, ameitwa Dada Deborah Nyembo. Dada Deborah Nyembo utamkumbuka kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana upande wa mziki wa injili ama ule wa gospel wa nyimbo za kwaya zile. Anakuwa na iti sana na ngoma zake nyingi kadhaa ambao tayari umeshakuwa unazisikia na zingine utazisikia hapa na kuzitazama kwenye Star Extension Media Pro. Na vile vile kwenye tamasha hiyo, msikilizaji na mtazamaji wa Star Extension Media, fahamu kwamba kutakuwa pia wasanii wengine wakubwa wa Afrika na wa ulimwengu kama vile kule East Africa, nazungumzia Tanzania, kutakuwa msanii mwingine kutoka kule Tanzania ameitwa Dada Christine Shusho. Utakuwa unamkumbuka kwenye ngoma yake Mtetezi, kuna ngoma Nipe Macho Nione, ana ngoma nyingi sana. Kwa hiyo mtakuwa na msikiliza na kumtazama live moja kwa moja huko Oslo kwenye hilo bonge la tamasha ambao linakuwa naandaliwa huko naye Dada Deborah Nyembo. Kunakuwa pia waalikwa wengine ambao watakuwa wanapanda stage pamoja na mwanadada huyo Deborah Nyembo, ni kama vile wasanii wengine wa gospel kutoka kule South Africa, nazungumzia hapo Afrika Kusini, na wasanii wengine ambao watakuwa naalikwa wapo wengi sana kibao, maana time ndo iko kidogo sana kuwataja wote, ila wewe ambaye unapenda sana kufuatilia na kutazama mziki huu wa Injili, basi appointment kubwa ni mnamo Mei tarehe 20 huko Oslo, Norway, bonge la tamasha. Afu Chief Executive pamoja na coordinator manager wa Star Extension Media Pro walikuwa wanafanya huyo mzunguko kwa ajili ya kuandaa vema sana tamasha kama na hilo, na hapa atakuwa na kuomba ubaki wetu kwenye Star Extension Media, maana utaona nini coordinator manager wa Star Extension Pro na Chief Executive walikuwa nakifanya kwa ajili ya maandalizi ya tamasha hiyo. Basi tazama Star Extension na utakuwa nafahamu kile kilichokuwa nafanyika pale walipokutana kwa kuandaa tamasha kama na hiyo. Bakia wetu tu, punde kidogo utakuwa nafata yale ambayo yalikuwa yanapitikana kuhusu maandalizi ya bonge la tamasha.
Wandugu wapenzi, nilipenda kuwajulisha kama Star Extension Media Pro inapatikana hapa Glasgow na tunafanya kazi kwenye tukizungukia sehemu zote mbili, yani music na video production. Pia tunafanya promotion kwa kazi ya sanaa. Star Extension inapatikana mahali mingi sana, yani tunaweza tukasema hapa Europe inapatikana Glasgow, yani United Kingdom, na pia inapatikana Norway, lakini tuna pia radio stations zetu ambazo zinasambaza habari zinapatikana hapo DRC, nchi ya kidemokrasia ya Congo, na ina stations tatu, moja inapatikana Kalemi, Moba na ingine Pweto. Na Mungu akizidi kutusaidia na kutubariki, tuzidi kuendelea mbele kama gisi tulianza mwanzo na hapa tunafikia, yani tutazidi kuendelea mbele zaidi na tutakuwa na radio stations nyingi zaidi na project tunazo nyingi sana ya kutumika na watu ambao wanajisikia kutumika pamoja na Star Extension. Kwa hiyo tunaweza tukasema kama tunawakaribisha wote ambao wanaweza kujisikia kutumika na Star Extension. Star Extension inatumika na kila mtu, haiangalii, haibagui. Yaani tunafanya kila kitu ambacho kinazungukiwa na sanaa, yani music, video production. Na kwenye music na video production, tukiongelea music na video production, yani tunafanya kila kitu in general. Yani tunafanya vitu kwenye movie kama vile action, mambo ya modo, pictures, yani kila kitu ambacho kinazungukia sanaa.
Promotion yetu pia nafanya ni vile vile, unaweza kuwa msanii wa filamu, unaweza kuwa model, unaweza kuwa yani kila kitu ambacho kina cover mambo ya sanaa. Kwa hiyo karibu sana kwenye Star Extension, inakukaribisha ndugu mtazamaji, na usihofu kutupigia simu. Star Extension inapatikana duniani kote kwa sasa, kwa sababu hapa Europe, lakini inapatikana Glasgow na inapatikana Norway. Kwa hiyo karibu sana.